E bana, mtazamaji wa Mnyasa Media, nimekutana tena hapa na Shabani Mpira Pesa, shabiki na mwanachama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wameweza kumaliza msimu wakiwa na mataji mawili mkononi, taji la kombe la Muungano na taji la ligi ama FA wenyewe wanasema kombe la CRDB Federation Cup, wakiweza kuwachungua Azam FC kwenye fainali iliyofanyika kule Gombani Pemba. Pamoja na hayo, paredi kubwa la CRDB liliweza kufanyika kwenye ile siku mara baada ya kutoa ubingwa. Lakini sambamba na hilo mashabiki wa Simba wameanza kuamshaamsha kuhusiana na wachezaji ambao wanawataka kuelekea msimu ujao. Bwana Shabani, mambo vipi?
Poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Alhamdulillah, buheri wa afya kabisa.
Mambo yanakwenda Shabani?
Mwenyezi Mungu anatia baraka zake mpaka tumekuja kuonana tena ndugu yangu na tunaongea na Watanzania, basi tuseme alhamdulillah, maana hilo ndio jambo la msingi.
Bwana, kelele zimeanza. Nianze kwa Jayrutty mwenyewe, wakati yuko pale Coco Beach, sauti za mashabiki zilikuwa zikisikika, tunamtaka Feisal, tunamtaka Feisal, tunamtaka Feisal, wakimzungumza bila hofu, moja kwa moja kumwambia tajiri, na tajiri akasema msimu ujao makombe yote yatakuja Msimbazi, na kutakuwa kunafanyika paredi kubwa sana lijai kutokea, litafanyika Msimbazi. Na akatoa kauli akasema kwamba Simba sasa inarejea kwenye heshima yake, inarejea kwenye sehemu yake. Kauli ile ya tajiri Jayrutty na kauli zile za mashabiki zinaashiria nini bwana Shabani Mpira Pesa kuelekea msimu ujao?
Kwanza mimi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa baada ya kumaliza ligi. Niwashukuru wadhamini wote na mwekezaji wetu Mohamed Dewji, Jayrutty, Betway pamoja na wengine wote ambao waliokuja kusponsor timu yetu mpaka imefanyikiwa kwa kiwango fulani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini la pili nichukue nafasi hii kumpongeza mwalimu Steve Barker na wachezaji wake na benchi letu la ufundi lote pamoja na viongozi wangu wa klabu ya Simba kwa kusimamia kitu kilichokuwa imara, kuwaunganisha wana Simba na Steve Barker kusimamia timu yake na kila mchezaji kujua jukumu lake uwanjani. Mwisho wa siku tumechukua vikombe, mimi nasema tumechukua vikombe vyote vitatu, lakini kimoja tumeenda kudhulumiwa. Kwa hiyo katika hiyo nalo niseme alhamdulillah. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila kuwashukuru mashabiki wenzangu na wanachama wa klabu ya Simba kwa kupambana kuhakikisha timu yetu inakuwa bora zaidi na inaonyesha ukubwa wa kwa nini tulikuwa mpaka namba 5 katika ubora Afrika kwa mashabiki pamoja na vitu vingine, kwa sababu mpaka sasa hivi rekodi inasoma Simba ndo klabu ambayo ilichukua tuzo ya mashabiki bora kupitia CAF. Kwa hiyo heshima ya mashabiki wote dunia nzima wamelinda heshima ya mashabiki, na tuseme hata msimu huu tumelinda heshima hiyo na kuonyesha hilo tumeonyesha kwenye mechi yetu ya mwisho ya kumaliza misimu yote ya Federation baada ya kuchukua ubingwa Pemba pale Gombani. Semaji akatangaza kwamba tukutane airport. Kijiji kilichopatikana airport, nadhani kila mtu kajua duniani kwamba Simba ni watu wa staili gani kuhusu timu yao, wa mashabiki wao. Kwa hiyo niwapongeze mashabiki wa klabu ya Simba na niwaambie mashabiki wa klabu ya Simba tupendane. Kama kuna mtu alikukosea kwenye msimu uliopita, basi tuweze kusameheana, tujenge Simba iliyokuwa imara. Then katika msimu ujao Simba itakuwa imara zaidi. Kila mwana Simba asapoti timu yake akiwa na roho yake imeridhia. Kwa hiyo katika hili mimi niseme tu, kama kuna mtu nilimkwaza, nilimkosea katika harakati za kuhakikisha tunatengeneza Simba yetu, yale machuki yote na makwaruzano tuende kuyatupilia mbali, then turudi katika kujenga Simba na nguvu moja iweze kuimarika. Lakini Jayrutty nadhani kwenye paredi lile yeye na ndo mtu ambaye alofanya balaa lile. Balaa lile kalifanya kwa sababu yeye ndo mtu ambaye katoa zile gari mbili. Na zile gari baada ya kuzileta, baada ya maneno mengi, zile gari zilivyoshuka watu hawajaziona. Kuna watu walitengeneza mikakati ya kuhakikisha kwamba wanazofisha kuonekana zile gari dhaifu. Lakini Jayrutty alichokifanya kutolea zile gari zote mbili. Gari moja kwa sababu ya mauzo yake ya jezi ya msimu ujao, lakini gari moja kwa sababu ya wachezaji wenye hadhi ya nyota 5 wa klabu ya Simba Iliza iliyotukuka. Akasema hizi ngoja nizitoe sasa wakazione mashabiki ambao wana kilio na mabishano katika maeneo yao tofauti kwamba gari used, gari bovu, gari sio sawa.
Lakini tumeona, nadhani kwa mtu mwenye akili timamu kaona zile gari zote ni za staili gani. Naona kelele sasa zimeisha, wamehama wale waliokuwa wanatubeza, wamehama katika magari used, wameenda kuhamia katika kwamba Simba wameenda kujisaidia kwenye eneo letu. Hapo dawa tayari imeshaingia hapo. Yaani ukiona hivyo kama wamehama katika ile Iliza kwamba used, Iliza mbovu, wamehamia kwenye watu wameenda kumwaga kinyesi kwenye eneo letu, basi tayari washakubali kwamba Iliza lile maridadi. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii nimpongeze mzabuni wa klabu ya Simba Jayrutty, na kitu kikubwa ambacho anakifanya kwenye klabu yetu. Simba ameingia naye katika mkataba wa mauzo ya jezi. Mimi niwaambie wana Simba, jezi ya Jayrutty original ukinunua, Jayrutty ana uwezo wa kuleta ndege kwenye klabu ya Simba. Ukinunua jezi fake, Jayrutty hatafanya mambo makubwa katika klabu yetu ya Simba. Sasa je, mwana Simba unakubali Jayrutty asipate pesa alete ndege kwa sababu ya wachezaji wetu kwa kununua jezi fake? Komesheni jezi fake. Jezi fake ni haramu, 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 mara haramu. Yaani ukimwona mtu ananunua jezi fake, mshabiki mwenzio, kama kapungukiwa unayo shilingi 5,000 muongezea anunue jezi original. Kwa sababu anaponunua jezi original kuna kiasi anakiingiza kwa mzabuni wetu. Mzabuni wetu aende kufanya vitu vilivyotukuka. Leo msimu wa kwanza tu kaleta mchezaji bora, kaleta jezi bora na kaleta basi ambalo hatujawahi kumiliki katika klabu yetu ya Simba. Sasa kama tutakaponunua jezi original, ina maana kabisa Jayrutty tuna uhakika kabisa kuna mambo makubwa atayafanya katika klabu yetu. Nimechukua kipande hiki nimpongeze Jayrutty kwa sababu ametekeleza yale aliyoahidi kabla ya muda wake haujaisha au bado haujafika hata miaka miwili, kwa sababu kwenye mwaka mmoja tu kwenye ahadi zake alizoziahidi 4 au 5 kashatekeleza ahadi 3. Kwa hiyo ahadi yake iliyobaki ni moja katika uwanja. Kwa hiyo mtu kama huyu, mtu wa kumsupport ni sisi wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, na support yake ni kununua jezi original au kifaa chochote anachokileta yeye original ndo cha kwenda kununua. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila kwa kumshukuru mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, yeye na ndo chachu ya kufanya mpaka klabu yetu leo imefikia hapa. Amefanya mambo mengi makubwa, amethubutu kusema anahitaji Simba itoke iliko iende kuwa klabu bora Afrika. Na katika hilo mimi nasema Mohamed Dewji kafanikiwa. Leo Simba inaimbwa ikiwa nafasi ya 5 ya ubora Afrika. Leo Simba inaimbwa ikiwa katika 10 bora ya vilabu bora Afrika. Niseme tu tuchukue nafasi kumpigia makofi Mohamed Dewji kwa sababu alichokifanya na alichokizungumza kimetimia. Kwa sababu wakati anaingia katika kusema anakuja kuwekeza na anaingia mazima kwenye klabu. Klabu yetu ilikuwa nafasi ya 100 na au ya 90 na. Leo tuko katika 10 bora ya vilabu bora Afrika. Ina maana katika watu waliothubutu kusema kwamba klabu anataka iwe bora, na yeye Mohamed Dewji akiwemo. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumpongeza Mohamed Dewji na wazabuni wengine na viongozi wangu wote wengine wa klabu ya Simba. Tuwaambie tu katika hili wametufurahisha, lakini sisi tutawafurahisha zaidi kwa kufika viwanjani na kukata tiketi na kuhakikisha tunanunua jezi la klabu ya Simba na kuhakikisha tunakunywa vinywaji vya Mo Cola na Mo Energy kwa sababu ya kusapoti watu ambao wanasapoti jambo letu.
Feisal vipi? Mashabiki walimpigia kelele Jayrutty pale pale Coco Beach bila kumuonea aibu.
Kiu ya mashabiki wa mpira Afrika nzima wanahitaji huduma ya Feisal Salum Abdallah. Hakuna mtu ambaye hahitaji huduma yake. Nadhani Jayrutty amesikia na kelele zimesikika, na Mohamed amesikia na kelele zimesikia, kwa sababu wakati Jayrutty anaambiwa na Mohamed ameona, ndio maana kampongeza ndugu yake kwamba ndugu yangu kwa ulichokifanya nguvu moja. Ina maana nguvu moja yao iko pamoja. Sasa wale wanaoongea ongea kwamba hawa hawaelewani, nadhani comment ya bosi wameiona kwamba kampongeza nani Jayrutty.
Jayrutty.
Sasa leo wewe kajamba nani mwenzangu na mimi ushakula ugali wako na maharage chukuchuku, unaenda kusema wale hawaelewani. Naomba hizi kauli zife. Tunaenda katika msimu wa 2026-27, tuunganishe nguvu. Ndio maana mimi nimezungumza mwanzo, kama kuna mtu nilimkosea kwenye ligi iliyopita katika harakati za kuhakikisha Simba inakaa vyema, basi tusameheana, twende vyema. Na kama kuna mtu alitengeneza mazingira ya kuwagombanisha matajiri hawa, tumeona Mohamed yeye ndo na ndo mkurungwa kampongeza kijana wake Jayrutty kwamba nguvu moja na tuko pamoja. Sasa kama matajiri wanapongezana, wewe Shabani nani usiende kumpongeza Mohamed au Jayrutty?
Au wewe mshabiki, kwa nini usiungane na mshabiki mwenzio kuhakikisha mnashikana mikono kusema nguvu moja, mjenge Simba iliyokuwa imara? Tuwaambie wana Simba wote, tuwasapoti wazabuni wetu, tuwasapoti watu wote wanaokuja kuwekeza. Tuwaambie wana Simba wote, timu yetu inapocheza kwenye mkoa wowote, basi wajione na wao ile timu mali yao na wasapoti timu yetu ya Simba Sports Club.
Manake nguvu ya matajiri wameunganisha pamoja, manake Feisal lazima tuwe Msimbazi.
Na ndio maana Mohamed kampongeza Jayrutty, na Jayrutty watu wamemilia kilio kwenye paredi Coco Beach kwamba tajiri tunahitaji Feisal Salum. Kama kaleta Iliza mbili atashindwa kuchukua Feisal Salum Abdallah.
Ah?
Kijana mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi nikicheza Simba mafanikio yangu yatatoboa. Alikokuwepo kule hakuna. Wewe walokuwepo kule wanatishia kuhamia ligi ya Zanzibar, ina maana sasa wanamrudisha alipotoka. Sasa utakubali kuvutwa mkono urudi tena Zanzibar ulipotokea, wakati wewe una survive kutoka Zanzibar uko Tanzania bara na kiu yako uzidi kusonga mbele urudishe tena ligi ya Zanzibar. Feisal Salum, nenda sehemu sahihi yenye mpira. Nenda sehemu sahihi yenye mafanikio ya mpira. Na sehemu hiyo muulize Mbwana Ally Samatta, anakuambia sehemu sahihi ni wapi.
Kwa hiyo Feisal unampigia debe asigeuke geuke tena.
Mchezaji mkubwa hawezi kurudi tena ligi ya Zanzibar.
Ah?
Haiwezekani. Yaani leo mtu arudishe ligi ya Zanzibar, Feisal Salum arudi Zanzibar? Ah, sio kweli. Mbwana Ally Samatta leo yuko ligi 1 France. Sasa wewe leo Fei urudishe Zanzibar. Usikubali mdogo wangu hivyo vitu. Si tuseme tu tunakupenda wana Simba Feisal Salum, na tunajua kabisa mchango wako kwenye klabu yetu. Ukiingia basi utatoa mchango mkubwa, na tuna imani matajiri hawa wawili Jayrutty na Mohamed Dewji hawatoshindwa kumleta Feisal Salum Abdallah.
Bwana, hapa hapo kwenye usajili kuna jina la Peter Shalulile. Peter Shalulile bwana, Mamelodi Sundowns wameweza kupeana mikono kwa amani, lakini za ndani tunasikia kwamba huenda matajiri tena wakamvizia vizia tena Peter Shalulile wamuingize kwenye 18 wamlete Msimbazi kulingana na mahitaji ya safu ile ya ushambuliaji kuelekea ligi ya mabingwa ya msimu ujao. Unadhani Peter Shalulile akiingia Msimbazi pale akichukua nafasi labda ya kina Jonathan Sowah anaweza akaleta chachu na kuifanya Simba kuwa hatari zaidi kwenye ligi ya mabingwa msimu huu ujao?
Mchezaji mzuri, mchezaji mzuri, na mtu wote wa mpira anajua kwamba Peter Shalulile ni mtu wa staili gani. Mchezaji mzuri na kiwango chake ni bora, ni bora. Sema Sundown wana wachezaji wengi wazuri. Sasa ukichanganya wazuri wakawa wazuri wazuri na wazuri, ina maana yule mzuri mwingine wanaweza kumuona yule kwao labda hana nafasi, lakini Peter Shalulile kama ndo kweli atakuja katika klabu yetu, mimi upande fulani niseme ni chaguo sahihi kwenye klabu yetu na ni mchezaji mzuri, na hatutoshangaa Peter Shalulile kuja kwenye timu yetu kwa sababu tunao wachezaji wa Sundown wawili, tunaye Rushine De Reuck na tunaye Neo Maema fundi wa mpira. Kwa hiyo hata Peter Shalulile akija pale atakuja kuzungumza na familia, atakuja kukutana na wa South Africa wenzie ambaye wana relax maisha ya Tanzania, wana relax katika klabu kubwa kama Simba Sports Club. Kwa hiyo upande wangu Peter Shalulile sina doubt na hilo.
Ni kama Shabani, South Africa imeonekana kuwa nchi ambayo inaanza kuwafungulia mafanikio. Tulianza kumwona kocha Fadlu Davids, raia wa Afrika ya Kusini, alipofika ndani ya klabu ya Simba, mmecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kilibaki kidogo tu, wenyewe wanasema kama mechi ingepigwa Benjamin Mkapa mngekuwa mabingwa. Na hatimaye tunamwona Steven Barker ameweza kuja ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, anamaliza msimu hajafungwa mchezo wowote ndani ya nchi, hajafungwa mchezo wote zaidi ya kutoa sare, lakini akiwapa vikombe viwili, akiwapa ubingwa wa kombe la Muungano, lakini vile vile akiwapa kombe la CRDB. Unadhani hiki ambacho kiendelea kuendelea kuwasaka wachezaji, na baadhi tunasikia tena mnawasaka kule kwenye Stellenbosch Club ambayo alitoka Steven Barker kwamba kuna baadhi ya mabaki ya kule nataka tena mwalete kwenye klabu ya Msimbazi. Unadhani Afrika Kusini ni sehemu sahihi ya Simba kuwekeza kambi na kuanza kuendelea kuvuta wachezaji na kuendelea kuisuka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Mi nadhani nyota yetu na wa South Africa imewaka. Nimeona kuna tetesi inaonekana kama kuna wachezaji kutoka Ghana, ila mimi kwa Ghana sikubaliani nao. Wametufalisha sana wa Ghana, wametufalisha sana wa Ghana. Lakini ukiangalia South Africa tumefanikiwa kwa Fadlu, lakini then tunaangalia hata South Africa tulivyoenda kucheza, tumeona support ya South Africa. Wa South Africa wenyewe wengi walikuwa na support na Watanzania waliokuwa kule. Lakini ukiachilia hilo, Hata mwalimu Steve Barker nadhani ametoka South Africa. Hata wachezaji kutoka South Africa kina Neo Maema, kina Rushine De Reuck wamefanya vizuri kwetu. Nadhani upepo umeinamia South Africa. Kama kuna mtu mzuri yoyote kutoka South Africa kwetu aje. Nimeona hata kocha wetu wa viungo anatoka South Africa na tunaona wachezaji wetu wako physics sana. Kwa hiyo katika hilo mimi sina doubt sana, niseme tu South Africa sawa sawa na Tanzania, kwa sababu wa South Africa Tanzania nyumbani kwao, wa Tanzania South Africa nyumbani kwao. Hata kama sasa hivi kuna baadhi ya vitu vimetokea, lakini udugu wa South Africa na Tanzania, udugu wa Nelson Mandela pamoja na mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nadhani na ndio huu ambao watu wanauendeleza sasa hivi, hata kama wenyewe wametangulia mbele za haki. Lakini mimi niseme South Africa kwetu nyota imeng'ara kuliko Ghana, sababu Ghana tumeona Jonathan Sowah akatufelisha, lakini then tumekuja kuona hata Bernard Morrison ni mtu ambaye alienda aliyumba yumba, lakini mimi niseme kwa South Africa wachezaji kuna kitu wametupa, hata makocha wao kuna kitu wametupa, na uhakika kabisa kama kuna watu wengine watatoka South Africa tutafurahi. Na nilisikia tetesi inawezekana Simba wako kwenye mazungumzo ya kuchukua Thapelo Maseko. Sasa kama na Thapelo Maseko atakuja kwetu,
Ndo yule mchezaji tuliosikia amefunga goli kombe la dunia.
Thapelo Maseko. Sasa kama na yeye atakuja, mimi nasema kwetu itakuwa full shangwe na tutafurahi zaidi, kwa sababu wataishi kwenye maisha ambayo wanaishi vizuri akina Neo Maema. Hatujawahi kusikia Neo Maema au Rushine De Reuck akilalamika. Rushine De Reuck msimu uliopita kuna timu nyingi zilimtaka kwenye dirisha dogo, akasema mimi maisha ya Tanzania nimeyaelewa, hasa kwenye Simba, akaongeza mkataba mwingine. Kwa hiyo na uhakika hata atakao kuja watakuja kufanya vizuri.